Mwalimu,
Ndugu yangu Sospeter Sosnes, nimekufanya nimekuona mzima.
mimi nimefurahi kukuona. Mimi mzima kinyonge tu hapa Mkapa, si umeona mambo?
Oh, ni kweli ni lazima kwanza kwa kipekee lazima tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Ametoa kiingilio bure na watu wameitikia. Uwanja umejaa mpaka pomoni. Lakini lazima tuwashukuru mashabiki ambao wameacha usingizi wao na muda wao na pesa zao zingine anaenda kushinda kutafuta, wamekuja Benjamin Mkapa kujaza uwanja. Lakini kipekee lazima tuwape pongezi wachezaji wetu. Ukiona jinsi walivyocheza wachezaji wetu unaona kabisa hawa wachezaji kweli wana exposure na experience ambao wamecheza Ulaya. Kilichoamua leo ni quality, yani quality ndio ikaamua. Umeona kabisa kina Zaichi, wakina Nana, kina Lambert pale kati, unaona kabisa hawa wana quality fulani ambao wametuzidi. Na sisi watu wa mpira lazima tukubali kwa leo hatujafungwa kama tumefungwa vitu vingine. Tunasema ni quality ambayo imeamua. Lakini kama mmeangalia vizuri, sio kama nyinyi mmeangalia vizuri kama sisi. Goli la kwanza lile refari kawabeba. Ukiangalia mechi ya Everton na Manchester United, Maguire ni kama ile refari alikataa kule Uingereza. Kwa hiyo tunasema ile ni goli ambayo waliwasaidia kuwapa morali sana Morocco na kupata ushindi. Lakini yote kwa yote wachezaji wamepambana kwa ajili ya taifa lake. Unaona kabisa mchezaji yeyote ambaye anatoka anaingia anapambana kwa ajili ya taifa lake. Lazima tu appreciate kwa mchango mkubwa wa wachezaji walichofanya. Lakini cha kipekee wa Tanzania nataka wafahamu, timu ambayo inaenda ni moja, lakini kuna zile best losers ambazo wanasaidia kwenda wanachukua timu nne. Sisi kwa asilimia kubwa tuna uwezo. Ukiangalia Zambia, Zambia ni size yetu, yani tunaweza kumpiga nje ndani. Yaani tuna hakika brother, si tupo hapa. So sisi tupo. Nakwambia ukweli, yani ule ni size yetu. Yani sisi tutakufa na Zambia, tutapiga nje ndani. Lakini wale Kongo wale Brazzaville, sio wa Niger, nao tutapiga nje ndani. Ni lazima tuhakikishe tunaweka historia mpya katika hizi ya Tanzania. Katika ukanda wote huu wa sisi huku katika Afrika Mashariki hakuna timu ambayo imeweza kwenda kushiriki katika kombe la dunia. Tanzania msimu huu pamoja na marekebisho makubwa ambayo ya FIFA amefanya kupeleka karibia timu nyingi katika kombe la dunia katika bara la Afrika, na sisi lazima tuwe miongoni mwao. Tuna kila sababu, nia tunao, uwezo tunao, na uhakikishia katika kundi letu sisi kama sio Morocco atakuwa wa kwanza au sisi tutakuwa wa pili, na kama tukiwa wa pili tutakuwa na pointi nyingi ambazo zitasaidia sisi kwenda kama best losers.
Tuko nao alama sawa kwa namna ambavyo wamecheza leo, watu wanazima kweli kweli. Hawa jamaa vipi, tunaweza kuwatangazia kihama?
Hapana. Uongo ni dhambi. Kusema kwa uongo ni dhambi. Hao walimpiga Ureno hao robo finali. Ureno akina Ronaldo waliwasumbuana na Ufaransa nusu finali. Si ndio? Spain walipata shida na hawa watu. Kuna muda fulani lazima tuheshimu quality ya watu. Lakini katika mpira yote yanaweza katokea, kwa sababu mpira sio utabiri. Mpira ni science, mpira ni mchezo wa hadharani. Na mimi siwezi kutabiri matokeo ambayo atakuja mbeleni, lakini ukiangalia football science unaona kabisa hawa kuna vitu fulani ametuzidi, lakini ndio maana tukasema sisi tuna asilimia kubwa ya kufuzu kwa sababu timu ambazo zilizobaki zile wale ni wanyonge wetu wale. Congo Brazzaville, Niger, sijui Zambia, wale ni wanyonge wetu ambao tunaweza tukafa nao tukatengeneza pointi fulani ambazo zitatusaidia sisi kwenda katika kombe la dunia. Lazima tucheze kimahesabu, lakini katika mahesabu hayo usimpige sana Morocco. Tukubaliane katika hilo. Unajua muda mwingine ukweli utatuweka huru. Yani Morocco kidogo anatuzidi, tuna viwango fulani anatuzidi, lakini ni lazima tupige hesabu. Tukiwa na pointi za kutosha, ndugu yangu, sisi tunaweza tukaenda nini kombe la dunia kama best losers. Lakini hatuwezi kumpa guarantee kama Morocco.
Kama
Kama Morocco anaweza kwenda kwenye mpira yote anaweza kutokea. Huyu Morocco anaweza kumuona bora, anashangaa na Zambia anaweza kapasuka. Lakini tutazungumzia nini? Tutazungumzia football science, yani science ya mpira. Unaona kabisa Morocco anapewa priority kubwa sana ya kuongoza ile kundi.
Mwalimu, kipindi kile tukiwa tumeziangalia mechi tulikuwa tunatoka na kumbukumbu. Kwa mfano tunaweza kusema alikuja Msumbiji hapa, tunakumbuka kina Tiko Tiko mpaka leo kwa balaa ambazo alizifanya. Lakini timu yetu ya taifa ikicheza tulikuwa tunakumbuka na Joseph Kaniki Gorota, kana Henry Joseph Shindika. Mechi hii ya leo ilikuwa na radha ambayo kama kulikuwepo na mtoto mdogo leo akaweza akatoka na kumbukumbu yoyote, au ilikuwa game ya kawaida tu ya mchezo tu?
Kwanza ukiniambia of course wote ukizungumza kwa asilimia kubwa wamecheza mpira mkubwa sana. Hakuna mchezaji ambaye unamuona kabisa ambaye ukianza kumpa max ukasema huyu ni kamzidi mwenzake. Lakini nani Mnonga yule, si ndio?
Haji Mnoga.
Kapiga sana. Yani zile ndo wanasema basic za mpira, unamuona kabisa. Yani hana mambo mengi.
Akichukua mpira touch ya kwanza anatoa nafasi, sehemu pa kupiga chenga anapiga chenga ambayo inamlazimu apige chenga. Ukiangalia asilimia kubwa yeye ndo amecheza vizuri kuliko wengine wote. Na hiyo ndio maana nikashangaa kwa nini kocha kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika mwishoni hajafanyaje, hajamtoa yule. Maana kabisa anasema huyu ana misingi ya mpira ambao amecheza. Angalia hata kwa Morocco walivyocheza. Wakina Ziyech, sio kina Lambert, wakichukua mahali, waangalia kuna nafasi wanaacha. Ndio mpira wa Ulaya huo. Unanielewa sijui? Kwa ukiangalia kwa kisayansi unamuona kama yule dogo ameimprove kuanzia pale na kwenda juu. Dogo yuko vizuri na tumuombe kwa Mungu afike mbali zaidi kwa sababu ana energy, ana nguvu ya kutosha, anaweza kucheza kwa nafasi, ana nguvu ya kupiga na yeye ndio na madhara makubwa sana ukiangalia kisayansi. Lakini hapa hatuzungumzii mambo yenu, mambo ya chenga chenga. Alikuwa na madhara makubwa sana kuliko mchezaji mwingine yeyote. Mimi kwangu naweza kusema ni man of the match katika timu yetu, timu ya taifa.
Itakuwa ni dhambi na tutakuwa hatujatendea mwalimu, hatujakutendea haki kama tutamalizana bila kumgusia mwananchi Yanga ambao usiku huu, yani usiku wa manane, usiku wa leo wana jambo lao, au ni kajambo kadogo tu kale.
Sio jambo dogo kwa sababu
Bwana, jezi tu, jambo gani hilo?
unavotoa nguo ya taifa, kitambaa cha nchi hii. Yani toa kitambaa nguo ya taifa katika nchi hii, kila mmoja hawezi kulala.
Unavo
Unajua vazi la taifa ndo vazi kubwa sana katika nchi hii. Na Yanga jinsi kwa kupitia Sheria Ngowi pamoja na uongozi wa Yanga wanavotoa nguo zao usani vazi la taifa, huwa watu hawalali. Yaani sio leo, hata wauza maduka leo hawezi kulala kwa sababu wanaamini bidhaa bora inaenda sokoni. Sasa na sisi tunatoa nguo kuwafundisha watu wengine jinsi gani wanatakiwa uwe mbunifu katika vazi la taifa. Na bahati mbaya, bahati nzuri, vazi hili likiwapendeza inaweza kuwa vazi la taifa, hata kama wabunge wanaweza kupitisha katika mswada rasmi kwa bwana, ili iwe vazi la taifa, kila mmoja avae. Sisi katika jezi zetu lazima tuzingatie misingi mikuu ya bendera ya nchi. Katika jezi ya Yanga unaweza kukuta ina rangi nyeupe, utashangaa tu kijani, njano, nyeusi. Hizo ndo rangi kuu za katika nchi. Kwa kipekee mimi nakwambia Sosi, usiende kokote, nenda pale Jangwani ukaona wananchi jinsi wanavyoasira na vazi yao, kwa sababu si saa 7 tunazindua au saa ngapi?
usiku huu saa 7.
Wewe unaenda kulala usiku wa manane, unaenda kulala brother. Mimi nimetoka hapa hii sasa hivi saa ngapi? Hii ni saa 6 na kadhalika, si ndio? Natoka naenda Jangwani, silali. Tongea asubuhi niko babani akienda Jangwani. Kwa sababu gani? Tunaenda kuangalia vazi ya taifa. Hakikisha ndugu yangu uwe wa kwanza kuposti, usiwe wa mwisho. Wenzako wameposti huku na wewe unapo, uwe wa kwanza unaliona posti. Yes. Rick Media ndo wa kwanza kuposti vazi la taifa. Unaelewa sijui? Hiyo ndio uende mjini ndugu yangu mapema.
Hata leo akina nani, akina mda, akina nani wale wanaondoka asubuhi nimewapost, nimekuwa wa kwanza. Akina yao yao.
Ndo kazi yako. Yaani umeelewa, ndo kazi yako kuu. Yaani wewe unatakiwa kuwe chombo cha kwanza kuhabarisha umma. Ili umma wote wakisema habari sasa napata wapi? Tunaenda kwa Rick Media. Unaelewa sijui?
Vipi sasa kule mnaenda kutoboa? Tumalize hapo kidogo.
Sasa kule jambo la msingi nataka nikwambie. Belouizdad hawezi kulinganisha na National, si ndio? Yaani mechi kubwa katika nchi, mechi kubwa inafanyika tarehe 2 hapa Disemba, Benjamin Mkapa. Tunazungumza bingwa wa Afrika amecheza fainali na bingwa na finalist wa CAF. Tunazungumza National nafasi ya kwanza kwa ubora, tunazungumza Yanga nafasi ya tatu. Hatujadili watu nafasi ya 7 na robo finali. Hawa sasa robo finali hawa, si ndio? Wale sio size yetu. Sisi tunajadili mechi kubwa ya National. Sasa kwa kipekee wapitia TV zako hizi, media zenu, ni lazima tuambie mechi nyingi watu wa mkoani wanatutegea kabisa. Yaani watu wa mkoani wanatutegea, tuacha Dar es Salaam. Mechi ya tarehe 2 kati ya National na Yanga, hiyo ni mechi watu wa Morogoro, watu wa Mwanza, watu wa Geita. Nyie sio kutegea sisi watu wa Dar es Salaam.